Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Hello, mambo vipi? Wakati mwingine tena tunakutana katika nyumba yako ya kuweza kujipatia taarifa zote zile kubwa ambazo zina make headline katika vyombo vikubwa vyote vya habari hapa nyumbani Tanzania. Basi sehemu pekee pa kuweza kupata taarifa zote za kimichezo ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine popote, basi sehemu pekee pa kuweza kuzipata ni hapa hapa ndani ya chaneli yako pendwa ya Winner Media. Bana, mimi nimekusogezea taarifa kuhusiana na ratiba ya klabu ya Young Africans. Mimi nimekusogezea taarifa juu ya Clement Mzize. Young African wameweza kutoa taarifa juu ya Clement Mzize kuhusiana na dili lake la Wydad. Je, limetiki? Je, anakwenda Wydad? Je, anakwenda hapa anazungumzia anakwenda kule Kaizer Chiefs ama ni wapi? Yote story hiyo niko nayo hapa hapa, nimekukamilishia kurasa ndefu kabisa ambayo itakwenda kusheheni majibu yote ya maswali ambayo uko nayo, swali kuhusiana na Baleke, ratiba ya klabu ya Young Africans na pia taarifa kuhusiana na Clement Mzize. Ila nikukumbusha kwamba maoni yako ni muhimu kabisa, ukiacha kwenye upande wa comment, bila kusahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante na karibu, tuendelee kuitizama Winner Media. E bana, kwa mwezi wa 9 kalenda inasoma hivi kwa upande wa klabu ya Young Africans, ambapo tarehe 14 inaonyesha kwamba watakuwa na kibarua kizito pale Addis Ababa wakiweza kuikabili CBE katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ya kwanza, ambapo wakifanikiwa kwenda hapo wanakwenda hatua ya makundi. Lakini tarehe 21 tutakuwa na game nyingine ikiweza kuwahusisha mabingwa hao klabu ya Young Africans wakiwa nyumbani katika mchezo ambao wanacheza pale hapa nazungumzia New Amaan Complex Zanzibar kule, utakuwa ni mchezo wa marejeano dhidi ya CBE kama unaofahamu kwamba ni michezo miwili inapigwa. Lakini tarehe 25 watakutana dhidi ya Ken Gold. Hii ni moja kati ya chama linalopatikana kule jijini Mbeya, ambapo unafahamu ya kwamba wamepanda daraja na kuingia ligi kuu ya soka Tanzania bara. Unafahamu ya kwamba watakutana na Yanga. Lakini tarehe 29 Young African atakuwa na kibarua dhidi ya KMC katika mechi yake ya nyumbani, na mwezi wa 9 utakwenda kukamilika hivyo kwa jinsi ambavyo inavyoelezwa mpaka hivi sasa. Kwa hiyo tarajia kuweza kuona hilo. Lakini sasa mimi kuna taarifa ambayo nimeweza kukusogezea hapa juu ya Clement Mzize. Klabu ya Young African imeweza kutangaza ya kwamba watakuwa na taarifa nyingine kuhusiana na Clement Mzize. Ni nini kinachoendelea huko? Hamed Ali wa Mchongo, sijajua ni yeye mwenyewe amesema tayari. Oscar JR anasema kutoka kwa bodaboda kuwa mpaka bilionea. Unaona bana, ni kuhusiana dili la Clement Mzize. Eliudi Estadi anasema ndio basi tena atunaye Mora akutangulie bwana mdogo. Unaona bana, wengine wakisema adu timu yangu amnaga dogo. Clement Mzize unajua sana, leo ni siku nyingine, mwacheni mtoto wa watu akatafute changamoto sehemu nyingine. Fei Toto mlimng'ang'ania hivyo hivyo mpaka rais akaingilia kati, ndio mkamwachia ndoto za Mzize, anataka akacheze Wydad. Mbunge Samba, unaona bana, mbona kuna Kiarabu au kashaenda Morocco? Anaitwa Musa Ndombezi. E bana, taarifa ya Clement Mzize kama ambavyo awali ilikuwa ikiweza kusema ya kwamba Clement Mzize anahitajika na anahitajika kwa dau kubwa kweli kweli katika nchi ya Morocco. Unaambiwa kule ni ururu, kule ni tunu, kule watu waambie kitu juu ya Clement Mzize kutokana na kile ambacho amekuwa akiweza kukifanya na kikosi cha klabu ya Young Africans. Lakini Clement Mzize kuondoka Yanga ni ngumu kutokana na kile Kilichokuwa kinaonekana kwamba ana mkataba na kikosi cha klabu ya Young African, ambapo tetesi zilisema kwamba anahitajika katika kikosi hicho, lakini Wydad Casablanca waliongeza ama baada ya ofa yao ya kwanza ambao waliweza kuitoa, Wydad Casablanca wameongeza kiasi kingine kuinasa saini ya mshambuliaji kinda wa Tanzania na Young Africans Clement Mzize. Ofa ya Wydad Casablanca kwa Clement Mzize inatajwa kuwa ni shilingi bilioni 1.8, ambapo ni pesa pamoja na usajili kwa muda wa miaka mitatu. Clement Mzize atadondoka kwenye mikono ya Rulani Mokwena. Watanzania wanasema asante Papa Mwinyi Zahera kwa kile kilichoweza kukiona kwa Clement Mzize mpaka kuweza kufikia kupandishwa ligi kucheza ligi kuu, na alipata nafasi hiyo kupitia Mwinyi Zahera, ndio alimtambulisha striker kinda Clement Mzize wakati alipokabidhiwa timu ya vijana. Tukiwa kama wadau wa soka tulianza kusikia tu habari zake kabla ya kumuona. Habari zake zilisikika kwa mapana sana kwamba kuna kijana mdogo anafanya balaa sana kwenye timu ya vijana huko Young Africans. Papa Zahera kuna siku alisema, bo kule kwa timu ya vijana kuna kijana anajua sana mpira, ni striker mzuri sana, yuko na uwezo wa kucheza hata ligi ya Ufaransa. Watu wengi walisema huyu mzee anaanza kujipakulia minyama tu kwa sababu yeye ndio anafundisha timu ya vijana, hivyo hakuna aliyejali ile kauli ya Papa Zahera, hakuna aliyejali kwa sababu wengi walikuwa hawajamuona Mzize kwenye Mzize mwenyewe anafananaje, ila Papa alivyomuona alikuja kwenye kadamnasi na kutuaminisha wadau wa kandanda kuwa kuna kijana ni striker mzuri na atakuja kuwa tishio hapo baadaye. Mwinyi Zahera alifikisha taarifa kwa uongozi wa klabu ya Yanga juu ya uwezo wa Mzize na matamanio yake, kitu ambacho wengi walimuona kama Zahera hakuwa serious, kutamani Mzize akacheze nje ya nchi, tena sio nje ya nchi, hapa Afrika. Alitamani Mzize aende Ufaransa. Nadhani leo wengi tutaanza kumwelewa Papa kwa kile alichokuwa akizungumza miaka mitatu nyuma. Muda huu Mzize amekuwa msaada wa timu yake kwa kila nafasi anayopata hapo kwa uchache, lakini amekuwa anaonesha thamani yake. Tunaona namna timu kubwa za nje ya Tanzania zinavyopambana kupata saini yake. Wanajua kabisa nafasi na faida ya kwanza ni umri wake, hajacheza muda mrefu, lakini kuna namna unaona anavyoanza kukua kisoka. Pia hajawahi kupata injury kubwa ambayo ikaweza kumfanya kukaa nje. Ofa ambayo ziliweza kutumwa kwa Mzize ni kutoka Kaizer Chiefs, wenyewe waliweza kutuma ofa yao. Pia kuna ofa ambao waliweza kuituma Wydad Casablanca kwa mara ya kwanza ikapigwa chini. Kuna klabu nyingine kutoka Uingereza na yenyewe iliweza kutuma dau na penye Yanga ikaipiga chini. Wakaja tena kwa mara ya pili wakatuma tena dau lingine, Yanga wakaweza kuipiga chini ofa hiyo. Kwa hiyo wakasema ya kwamba pia wanamhitaji kwamba aweze kutua ndani ya timu hiyo, lakini engineer akasema ya kwamba bado na timu ambazo anatakiwa kwenda ni timu kubwa kweli kweli. Nilikuwa miongoni mwa watu wachache nilioamini kwenye miguu ya Clement Mzize. Kiu yake ilionekana tangu mwanzo, jitihada imeshinda vita dhidi ya unyonge ambao ulitawala kwenye akili yake. Ameimarika. Ujio wa Prince Dube na Jean Baleke ilionekana ni kama karai la moto linalojipanga kuteketeza kipaji chake, lakini karai limegeuka kuwa kibubu cha kuhifadhi kipaji chake. Nini kimetokea? Clement amejisahihisha juhudi zake zilizokosa kuzalisha chembe za furaha zimegeuka kuwa nuru jangwani. Hana tena papara, makosa ya kukosa yamepungua kwa kiasi chake. Jiwe lililokataliwa limekuwa jiwe kuu. Jean Baleke ana kazi ya kufanya kumshawishi Miguel Gamondi kuwa yeye anastahili kukaa mbele ya Clement Mzize. Imani, uthubutu uliowekwa na benchi la ufundi la wananchi juu ya kipaji cha Clement Mzize imeanza kulipa. Jana ya Mzize ilijengwa na hofu, leo yake imejengwa na matumaini. Ni muda wa kuisubiri kesho yake. Kama jana ya Clement Mzize ilitutisha kwa lundo la hofu, kesho yake itatushangaza kwa matumaini. Kwenye ile orodha ya wafungaji bora ya wazawa, usishangae jina lake kuchomoza kwenye ukurasa za mwanzo sasa.
Tufe la wasiwasi limeyeyuka. Clement Mzize amezaliwa upya, miguu yake imeanza kuzungumzia, wameanza Wydad kesho, usishangae kuhitajika Ulaya. Uzuri ni umri wake haujafungamana na uzee, hivyo bado ana kibali cha chumba cha kuzalisha zaidi ya haya unayoyaona. Kama jana ya Mzize ilitutisha, kesho yake itatushangaza. E bana, weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment. Unadhani wewe umepokeaje taarifa ya Mzize kuondoka Yanga kwenda Wydad?